Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado nina changamoto na halmashauri yako kwenye utekelezaji na ufungwaji wa hoja za nyuma. Mpaka leo halmashauri hii nadhani ndio inaongoza kuwa na hoja nyingi za nyuma. Mna hoja 10 Mheshimiwa Mwenyekiti, na sioni kama mna dalili ya kuzifunga. Lakini bahati mbaya sana, hoja nyingi ambazo tumezipata hapa ni hoja ambazo sisi wenyewe ndio tulijikomiti kwamba tutazifanya. Hatukufanya na matokeo yake zimekuja kuzaa hoja. Yaani ni mipango ambayo sisi wenyewe tulipanga. Sasa napata ukakasi kidogo. Kwa mfano kama hili deni la ukusanyaji wa mapato, hii ni fedha za ndani tena. Kumbuka tulizungumza hili mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Hivi inakuwaje milioni 57 kukusanywa kwa miaka miwili mitatu inakuwa mbinde? Ni nini shida? Bado mpaka sasa hivi milioni 21 ambao bado hawajakusanywa. Na wenyewe hizi pesa tunawajua, uzuri tunawajua. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zikusanywe haraka, na ninawapa miezi miwili, ndani ya siku 60 msemo wa revenue hawezi kushindwa kuleta hapa milioni 5 yetu. Na ikishindikana safari hii, tunakwenda sasa kwenye sheria za nchi. Na haya sio madai, huu ni wizi wa kuaminiwa, kwa sababu umepewa jukumu la kukusanya fedha na umetokomea nazo. Miaka miwili, mitatu, minne, mitano, mimi siwezi kuwa nakimbizana na habari ya kesi ya pesa kidogo namna hii. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Halmashauri haina fedha, tunataka tutekeleze miradi, tunataka tufanye shughuli mbalimbali za maendeleo. Watu wamekaa na fedha alafu naniambia watu hawa hawapo. Kwa hiyo hizi ni ghost names. Si ni watu wako hawa. Hapa ni watu wapo kabisa hawa. Endupoto Group haipo hii. Haijulikani ni ya nani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakuachia hapa majukumu yangu ya kitendaji kwenye hili. Nitafutia hawa watu wote hawa. Nitafutia watu wote hawa. Nakupa siku zako 7 nitafutia hawa watu. Na sasa hivi ninagaili tena. Nagaili kabisa kutoa siku 60, nagaili. Nataka fedha hii irudi hapa. Na hii hoja ifungwe by mwisho wa mwezi huu. Sitaki nione hii hoja. Jamani, mmenielewa sijui? Ehe. Na niko very serious na hili swala. Very serious. Na wakati huo huo bosi, naomba uangalie hilo swala, maana wewe ndio una vyombo, unitazamie hao watu hao wanaohusika nao kina nani, kwa sababu pia nimeshapata taarifa za kunyepeshwa nyepeshwa kwamba mnasubiri muda usogee deni liweze kufa. Deni haliwezi kufa. Hakufi deni hapa. Yoyote aliyekula fedha ya serikali deni halifi. Deni halitokufa na hatufungi deni lolote. Na katibu tawala nimeshamwambia asikubali ombi lolote la kufunga deni wala kulifuta. Na wakinasia wako pale. Deni lolote lenye fedha kabla hamjashughulika nalo, naomba mje mniambie ofisini kwangu kwamba hili deni inaonekana alipo, mimi nitawaambia tulifute ama nimfute aliyekula hiyo pesa.